Info Channel. Subscribe now.
Hawajui wapenzi wa movie zako, filamu na nini, walikuwa hawajui kwamba uko wapi na unafanya nini kwa muda wote.
Okay, nilikuwa kimya kama ulivyoona Bongo Movie nzima ilikuwa kimya. Kama kwa sababu wengi wamekimbilia upande wa tamthilia kwenye TV, lakini nikaona kwamba picha zimepotea Tanzania, filamu zimepotea Tanzania, kwamba nijipange upya. Kwa niliingia kambi kama miaka 3. Kwa nikaanza kurekodi kazi mpya ambaye ni Nguva. Yeah.
Nguva. Kwa hiyo huu ujio wa sasa hivi wa Julitax ni Nguva.
Kwa nimefanya Nguva. Unajua ni inakuja kwa mfumo wa season.
Iko kwa mfumo gani?
Hii ni season ambayo inafika mpaka episode ya 70. Msimu wa kwanza mpaka episode 70, alafu nitaendelea mbele pia kurekodi tena. Yeah.
Hii tunafanya kwenye TV au mabanning? Yaani sijajua kwamba unatumia mfumo gani. Utarusha kwenye TV kama hizi za kawaida ambazo tumezoea au vipi?
Hapana, mimi inaanza kuingia kwanza sokoni kwa mfumo ambao tulianza nao mwanzoni wa filamu, na hii nimerudi hivyo kwa sababu nimefanya mfumo kama wa Korea. Sababu nacheza karate technique humo ndani, nguvu kama vile Saladini alivyokuwa samaki mtu, lakini ni samaki ambaye ana uwezo wa kupigana. Samaki ambaye ana uwezo wa kuruka juu. Unaona eh? Kwa hiyo nimefanya mfumo ambao ni tofauti, kama nataka nikapambane na Wakorea sokoni. Yeah.
Sasa hili soko kwa Tanzania hii tunajua kuna unyonyaji, usimamizi wako umejipangaje kama unatumia huo mfumo?
Nimejipanga kwa sababu pia ninashirikiana na kampuni zingine kwa ajili ya kwenda kuisambaza hii kazi. Unajua watu wataiba sana, watu watanyonya sana, lakini nitapambana naye ambaye ataweza kuiba basi nitapeleka ndani. Yeah, ndio iko hivyo.
Au kufikiria kwamba ufanye labda TV, kwa sababu tunaona sasa hivi kwenye hizi baadhi ya vingamuzi vyetu Watanzania wengi wanafanya mfumo wa series. Na sasa unaelewa tamthilia zinaendelea kwenye channel mbalimbali. Na wao waliona kuepuka huu haramia wa kazi, kuibiwa kazi zao. Sijajua wewe umetarget nini kuamua kufanya hivyo.
Sio kwamba wameepuka kuibiwa, hiyo wanaongea tu. Ni kwamba madini yamekwisha, madini yamekwisha. Unajua picha za nje zimeingia kazi zikafanya vizuri, watu wanazipenda za Kikorea za nini. Sawa, watu wameshindwa kuendana na ule mfumo, ndio wanaamua kwenda kwenye TV. Kwenye TV wanacheza kitu gani? Ni ngonjera ndio wanachoigiza, hakuna action. Sema na watu wameishiwa hawezi kufanya action. Action inakuwa anaweza Musa Banzi, action Sultan Tamba na Julitax. Tuko nafanya action.
Afu umeongea hivyo nimekumbuka kitu. Hivi kati ya wewe na Musa Banzi nani mkali zaidi?
Mashabiki wanajua nani mkali. Unajua mimi Musa Banzi ni ndugu yangu kwa sasa kwa sababu tunapendana kwenye kazi, lakini mashabiki wanajua nani mkali. Kwa sababu kama ukiangalia Saladini afu ukiangalia Sumita na Musa Banzi, alafu ukija kwangu utagundua kama nani mkali. Ila tu mimi yeye mwenyewe binafsi anajua kama Julia ana vitu vya aina gani vya kumzidi yeye, anajua. Yeye ni brother wangu na mheshimu mpaka kesho.
True. Saladini na ile ilikuwa Shumileta. Shumileta ilikuwa ni noma sana ya Musa Banzi na Saladini. Juli kwanza umeongea kwamba hamna wanachokifanya sasa hivi kwa masuala ya tamthilia kwenye TV. Kwa hiyo wewe unataka utuambie umekuja na mapinduzi ya game ya movie kwa staili yako ambayo unaijua wewe.
Nimekwambia wanafanya ngonjera, maana sio kama wanachokifanya sikipendi. Wanafanya sahihi lakini hawafanyi filamu. Filamu ni out. Wao wanafanya ngonjera zile. Ndio utamsikia bana anaweza kaongea madebe hivi ni ngonjera. Wengi wanafanya ngonjera, hawafanyi filamu. Unaona eh? Hawafanyi, wakifanya filamu utaziona, filamu out bana.
Kwa sasa hivi msanii gani ambaye kwa huu muda wewe mwenyewe unaelewa kuna baadhi ya vipaji vimeibuka. Unazungumza kama kina Madebe hao mtaani ni watu ambao labda yani kiukweli baadhi ya watu wanawakubali sana. Sijajua kwa nini umesema Ngonjera, labda haujaelewa style anaoifanya yeye au ni nini.
Madebe hata mimi namkubali, ila kwa kufanya ngonjera namkubali, sio kwa action movie. Unajua kuna filamu na ngonjera, usiweke vitu vile ukifananisha. Kuna ngonjera na filamu. Wao wanafanya ngonjera, hawafanyi filamu.
Kwa hiyo umeboresha zaidi kwenye ma action.
Mimi nafanya action na movies nataka action. Filamu ni action. Hao wengine wanafanya ngonjera, wanaongea tu, baba niletee mkate, nimezulumiwa mali, ndio anachokiongea.
Labda ujuzi hawana. Wewe ujuzi wewe umeutoa wapi sasa? Labda unajua action za wabongo si unajua? Mtu akifanya ha, mtu kashazimia na nini he.
Basi.
Sasa zile watu wanasema wabongo bana wanaigiza sana vitu kama hivyo vinakuwa too much, yani wanaigiza sana mpaka inaboa. Hebu tuambie sasa we action zako zaidi zimekaa vipi katika uhalisia wa aina gani? At least hata mtu akitazama basi apate kuvutiwa zaidi.
Kwa mfano, mtu akiangalia action zangu, kwa mfano mtu atazame, mimi nitakupa kitu waoneshe washabiki waangalie, nitakutumia watu wataangalia action zangu. Ukiangalia kuanzia Saladini mpaka sasa hivi na action tofauti, au picha Mtemi action tofauti, na sasa hivi na action tofauti ambazo ni action ambazo umeona kina Mary wamezifanya nje, ndio nimefanya mimi. Yaani action ambayo kafanya James Cameron ndio nafanya mimi.
Sasa.
Kwa hiyo mimi sifanyi picha za kawaida. Kwa hiyo mimi niko tofauti. Kwanza karate nacheza.
Unaona eh?
Sawa, uko vizuri.
Ah, mi master.
Unapiga. Master.
Mi master.
Bale, sasa sikiliza.
Kuna picha naona ilitoka inaitwa si Uringo wa Moto, si uliona? Wanafunzi wangu ndio wanaenda kucheza ile picha Uringo wa Moto. Ni wanafunzi wangu.
Wewe na wanafunzi wako. Ah, bana tusubiri moto, moto unaokuja sio mchezo. Niko na Julitax live bana, huwezi amini. Bana, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao walitengeneza Mwanza ikaonekana katika ramani ya movie. Unajua mlifanya sana hivyo. Yani ukizungumzia Mwanza au kanda ya Ziwa, Julitax wewe ni famous sana. Watu wanakukubali kwa vitu vingi ambavyo umevifanya. Lakini sasa hivi Mwanza ukiniambia hata underground anayechipukia mimi kwenye masuala ya movie Mwanza itakuwa mtihani kidogo. Hii ni kwa sababu gani na plani ziko vipi sasa kuendelea kuifanya Mwanza na yenyewe ivimbe yani?
Nikisema Mwanza, mimi nimetengeneza Mwanza kwa njia mbili, upande wa filamu na upande wa mziki. Kama umeona wasanii wengi wametoka Mwanza, mziki wengi wametoka kwangu. Mfano Baraka Da Prince, H Baba, wengi wametoka kwangu. Wote wamefanya filamu, wote wamefanya mziki. Na mimi ndio nimewafundisha mziki na ndio nimewafundisha mambo ya filamu. Kwa hiyo ina maana Mwanza nilitengeneza nikatoa watu, na Dar es Salaam pia nimekuja kutengeneza pia watu wengine.
Kwa rasmi sasa hivi wewe maisha yako yako da.
Dar es Salaam nakaa kwa muda kama miaka 10 hivi, afu narudi nyumbani Mwanza.
Ah, sasa miaka 10 sitakosha zeeka aja.
Ndio maana ndio
10 years hivi wale vijana ambao wanachipukia sasa watakufanyia. Unajua kama wewe ukisema pale Mwanza ukatengeneza misingi yako, kuna wanafunzi wanasoma wanahitaji kufanya filamu, wanachuo.
unajua? Yeah. Yeah.
Sasa wanakuwa wanakosa ile yani mtu muongozaji, kwa sababu tayari watu wanakuamini, kazi zako zinafahamika. Wewe unadhani ingekuwa ni bora zaidi ungekaa pale pale Mwanza ukatengeneza, afu unachukua flight sasa hivi ya Tanzania kibao, unadondoka da, unafanya unachokifanya, afu baadaye unarudi Mwanza.
Sio kama Mwanza nimewatosa. Watu wa Mwanza pia kwenye season pia wameshiriki. Huwa nakwenda na rekodi afu narudi. Ila nimeamua kuweka hapa kwa sababu gani? Watu hapa wameboronga, wameharibu kazi. Kwa hiyo lazima uje kwenye kitofu upambane, upambane, urudishe soko. Watu wameshaharibu kazi, watu wamekimbia.
Kwa hiyo kwa sasa hivi Mwanza imekaaje? Sasa wewe kama mwenyeji na unafahamu ndio.
Mwanza na matunda kule yanaendelea mengi tu, japokuwa kwamba hajafanya vizuri, lakini pia najua nitafanya kitu gani yafanye vizuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Basi neno la mwisho kwanza, kwenye mitandao ya kijamii upo?
Nipo, unajua mimi Insta nipo, lakini mimi sio msanii wa Insta kama unavyojua.
Instagram, Facebook na nini?
Sina mambo ya kutupia tupia kijinga kijinga.
Ah, we bisho sana. Yaani katika watu ambao wanaonekana micheni cheni, miraba nini?
Sawa, lakini
Nayo ndio mambo ya watu wa Insta sasa.
haya ni ya kwake, lakini mimi huwezi kuona mambo sawa, lakini huwezi kuona mimi nashambana nao mambo ya Insta.
Mitupio nini kila siku unahakikisha uko vizuri.
Huko misiko.
Sawa.
Insta nipo, lakini sina yale mambo ile.
Basi akaunti yetu labda kwa mtu anaweza akawa ana
Labda YouTube, ukiingia YouTube ukiandika Julitax unanipata, Insta pia ukiandika Julitax unanipata, FB pia Julitax unanipata. Niko hivyo, lakini sina yale mambo ya,
Yani haujaegemea sana?
unajua kwa nini? Insta kuna watu ambao wanajitangaza zile tuzo za uongo. Si unajua? Nimepewa tuzo lakini filamu haiko.
Sawa sawa.
Si, mtu kapata tuzo lakini filamu haipo. Hivi vitu sivitaki. Nataka tuzo na kazi ionekane.
Haya bana, neno la mwisho, Julitax kaja, karudi na Nguva, season ya Nguva.
Nguvu si
Anapiga chini wakina Melini, wakina nani, kila kitu kina tunahamia kwa Julitax, mtoto wa nyumbani kabisa.
mbaya sana. Kama ulivyoona tuwakimbiza wa Nigeria, ndio walikuwa tunaangalia mwanzoni, nikaja na Saladini na Chozarusi na Mtemi, wakaacha kuangalia Nigeria wakarudi wapi? Kwetu.
Sawa sawa.
Na sasa hivi nataka watu warudi. Soko kuzifungia zile picha.
Sawa sawa. Ni kushindana nao.
Ni kushindana nao. Tuko pamoja?
Sawa sawa. Bana, neno la mwisho kwa mashabiki zako sasa, wanajua watu wanakujua sana.
Mashabiki zangu ni kwamba tu ninakuja kivingine. Tarehe 28 mzigo uko sokoni mwezi wa 9. Watu waangalie tu.
Tarehe 28 mwezi wa 9 bana, mimi ni wakishua nilikuwa na Julitax kwenye Gangana Info, tuendelea kutupia baki na sisi. Asante.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.